Baba, ninakuomba unitetee. Baba, ninakuomba univushe. Baba, ninakuomba uniinue tena. Ninahitaji rehema zako na fadhili zako Mungu. Baba, ukasimame wewe Bwana. Simama kwenye maisha yangu. Simama Bwana kwenye familia yangu. Simama kwenye familia yangu ya kiroho na kimwili. Baba, simama kwa watoto wangu wa kiroho na wa kimwili. Baba, simama mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Baba mwaminifu Yesu Kristo, tusaidie watoto wako e Bwana. Tusaidie watoto wako e Bwana. Wewe Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Baba, ulitenda kizazi kile, tenda na kipindi hiki tena pia Bwana. Maana Mungu lali wala usinzie. Wewe Mungu uchoke mfalme. Umesema kungojea watavikwa nguvu mpya tena. Wewe Mungu wa milele, muumba mbingu na nchi. Baba, kusudi lako kalifunue katika mji huu wa Dar es Salaam. Baba, funua kusudi lako, funua mapenzi yako e Bwana, funua mapenzi yako e Bwana. Kusudi lako Mtakatifu wa Israeli likaonekane e Bwana. Wewe Mungu kajidhihirishe, wewe Mungu kajifunue, wewe Mungu wa Eliya, wewe ni Mungu unaijibu kwa moto. Moto wako Mungu katende kazi, moto wako Mungu katende kazi, ukawa juu ya adui zangu e Bwana, ukamtesa watesi wangu e Bwana, ukasimame e Bwana upande wangu. Tazama nimekukimbilia e Bwana, nisaidike milele, kwa haki yako niponye, uniokoe e ima, fanya haraka kunisaidia e Bwana, Bwana mimi ni kazi ya mikono yako, mimi ni kondoo malisho yako. Mungu nisaidie. Mungu wa Eliya nisaidie, Mungu wa Eliya nisaidie, Mungu wa Eliya nisaidie, maana ndiye mkubwa kuliko matatizo niliyo nayo, wewe ni mkubwa kuliko watesi wangu, wewe ni mkubwa kuliko maadui zangu. Mungu simama, Mungu simama, Mungu wa Eliya simama, ukajitukuze Bwana, ukajitukuze mfalme, ukajitukuze mwenye nguvu, ukajitukuze mwenye uweza, Baba wa utukufu, Muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo chanzo cha kila kitu, Yesu Kristo chanzo cha uhai wetu. Katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuiombea huduma hii ya madhabahu ya utakaso. Haleluya. Huduma hii ya Kipentekoste, huduma hii ya madhabahu ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya mahudhurio ya wageni kwa wenyeji. Haleluya. Omba kwa ajili ya mahudhurio. Omba kwa ajili ya mahudhurio. Biblia inasema kwamba hapana, hakuna awezaye kuja kwangu pasipo kujaliwa na mimi. Mwambie Mungu akawajalie watu wake walio mbali na walio karibu. Biblia inasema kwamba umenivuta kwa fadhili zako. Mwambie Mungu awavute watu wake kwa fadhili zake. Haleluya. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwambie Mungu ape neema ya watu kuja. Haleluya. Hapo kuna roho za Farao. Musa akamwendea Farao akamwambia, wape watu wangu ruhusa. Tunahitaji kumwabudu Mungu, tunahitaji kumtukuza Mungu, tunahitaji kumwinua Mungu. Lakini Farao alikataa. Hapo kuna roho ya Farao iliyozuia watu wasije kuabudu. Simama na hizo roho, simama nazo kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine Farao anahitaji kupigwa ili achie watu. Hapo pia kuna roho ya Herode kuwa watoto wachanga, washirika wachanga. Piga hizo roho. Lazima wazuie wageni kwa wenyeji. Lazima kanisa la Bwana, maana Biblia inasema nyumba yenye baraka ikosi wageni. Kwa hiyo lazima nyumba ya Bwana ipate wageni kila itopo leo. Haleluya. Omba sasa kwa ajili ya mahudhurio. Mwambie Mungu awakusanye watoto wake kama jinsi kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Omba sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, Baba wa milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ambaye ulimwaga damu yako pale msalabani, wewe ambaye ulikubali kupata kifo cha aibu, wewe ambaye ulivuliwa nguo kwa ajili ya wanadamu, Yesu Kristo uliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Baba, walete watoto wako sasa, walete waje waoshwe, walete waje watakaswe, walete mfalme mkuu Yesu Kristo. Baba milele, Muumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, ulisema neno ikawa, uliamuru ikasimama. Uweza ni wa kwako Yesu, mamlaka ni ya kwako Yesu. Ninakuhimidi Baba yangu kwa ajili ya uzuri wako, ninakutukuza Baba yangu kwa ajili ya rehema zako. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu ambaye unaishi na kutawala, ni Mungu ambaye unatosha Bwana. Baba, mlete baba yule, Baba mlete mama yule, Baba mlete binti yule, Baba mlete kijana yule, Baba mlete mwimbaji yule, Baba mlete mtoaji yule, Baba mlete mtu yule. Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Yesu Kristo, wewe uliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Baba, walete watoto wako kama jinsi kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Baba, wakusanye watoto wako walio mbali na walio karibu. Baba, malango yawe wazi kwa ajili ya kazi yako maalum Kwa ajili ya kusudi lako e Bwana la kuwatakasa watu wako. Mungu wa milele, Muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, Mungu wa Eliya, simama e Bwana kwa ajili ya huduma hii. Simama Yesu Kristo kwa ajili ya watu wako e Bwana, wale watu sahihi uliowakusudia Baba, walete, Baba walete, Baba walete. Bwana umesema katika neno lako, waabudu halisi watakuabudu wewe katika roho na kweli. Baba walete waabudu halisi, Baba wakusanye waabudu halisi, Baba walete kwa mkono wako ulio hodari. Umesema e Bwana, ikiwa watu wako waliuzwa bure watakombolewa bure. Baba, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza, kwa damu yako yenye mamlaka, Mungu tazama jina lako linavyotukana. Mungu simama kwa ajili ya baba yule, Mungu simama kwa ajili ya baba yule, Mungu simama kwa ajili ya kijana yule wa kike na wa kiume. Mungu aliyesimama kwa ajili ya mtoto yule, Yesu Kristo aliyesema kwamba hapana aweza kuja kwako ukamtupa nje, hapana aweza kuja kwako waweza kujaliwa na wewe. Wajalie Yesu Kristo, ambaye ana nauli ukampe nauli, ambaye ana uwezo kusimama ukampe kusimama, ambaye ana uwezo kutembea ukampe uwezo kutembea. Baba, wakusanya watoto wako walio mbali na walio karibu, kama jinsi kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Baba, kusanya urithi wako, kusanya e Bwana, jikusanya Yesu Kristo. Baba, shirika za mikono yako Baba, tuumbe tena upya Yesu Kristo, uliye fundi stadi, umbe e Bwana, umbe mfalme, umbe mwenye nguvu, umbe mwenye uweza, umbe mwenye mamlaka. Ninakuhimidi Yesu, ninakutukuza Yesu. Wewe ni Baba, tena wote wenye mwili na wote zote ni mali yako. Upendezesha kifo cha mwenye dhambi. Baba, kusanya Bwana, kusanya watoto wako, kusanya mfalme. Bwana amesema katika neno lako, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mwombeni Bwana mavuno alete watenda kazi. Mungu, leta watenda kazi kwenye madhabahu yako takatifu, leta watenda kazi Bwana, leta watoto wako Bwana, wakubeba kusudi ile Bwana mtakatifu wa Israeli, wewe mwenye uweza, wewe mwenye mamlaka, Mungu mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, Baba wa milele, mtakatifu wa Israeli, ni nani aliye kama wewe Bwana? Ninajua ni wengi watamani kuja kwako, lakini mbele yao kuna bahari ya Shamu, mbele yao kuna Yordani, mbele yao kuna kuta Yeriko, mbele yao kuna Amani, mbele yao kuna Goliathi. Mungu simama kwa ajili ya watoto wako, Mungu kuwapiganie, Mungu kuwashindie, Mungu wa Eliya, wewe jibu kwa moto watu wako e Bwana, ukamvushe mto ule watu wako e Bwana. Wewe Mungu ulisema na samaki wakamtapika Yona pwani, sema na mtu yule Bwana, sema na matatizo mtu yule. Mungu wa milele, mtakatifu wa Israeli, orabo shantoro libo shinto ribo shantoro libo shanta orabo shantara libo shinto orobo shantoro libo shinto. Baba mkuu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye mamlaka, Baba mwenye nguvu, ninakutukuza Yesu, ninakuhimidi Yesu Kristo. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni mfalme wa falme. Kazi yako Bwana izuiliwe, mapenzi yako Bwana yazuiliwe. Wewe Mungu, mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Baba wa huruma, mtakatifu wa Israeli, kusanya watoto wako Bwana, leta wale wote waliokusudia, leta e Bwana e Mungu, Mungu wa milele, mfalme mkuu. Maana umesema alifanyika masikini, kwa maskini wako sisi ni matajiri. Wakusanya matajiri wote Bwana kwa ajili ya kazi yako ya mahali hapa. Kusanya matajiri Bwana, kusanya wote Bwana, kusanya wote mtakatifu wa Israeli. Maana umesema Yesu Kristo, kwa kupigwa kwako wewe sisi tumepona. Baba mtakatifu wa Israeli, Yesu Kristo, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Ninakuhimidi Bwana, ninakutukuza Mfalme. Bwana ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, Bwana ni mwenye mamlaka, tena unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu wa Eliya, mshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Endelea kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, maana amewaleta watoto wake, ameleta waimbaji, ameleta watoaji, ameleta waombaji. Endelea kumshukuru Mungu wa Eliya. Wakati huu tunakwenda kuomba, wakati huu tunakwenda kuiombea sifa na kuabudu. Mungu akalete, Mungu akafanya watu wamwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli. Omba sasa kwa ajili ya waimbaji, omba kwa ajili ya waimbaji, omba kwa ajili ya kwaya binafsi, omba kwa ajili ya bendi, omba kwa ajili ya waombaji.
Omba, omba kwa ajili ya waimbaji. Mungu alete waimbaji ambao ni waombaji wenye uwezo wa kuomba. Mungu awafanye watu wamwimbie yeye katika roho na kweli, waliopo halete na wengine pia, watu ambao watajitoa kwa ajili ya kazi yake. Mungu mwaminifu Yesu Kristo akakusaidie wewe ukamwabudu katika roho na kweli, maana waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Nenda mbele za Baba sasa ukamwambie Baba, tunahitaji ukatufanye tukakuabudu katika roho na kweli, tukakusifu na kukutukuza katika roho na kweli. Omba sasa. Baba mwaminifu Yesu Kristo, wewe ambaye mapenzi yako na kusudi lako Bwana lizuiliki. Baba, watoto wako wa mbali na wakaribu, wale wanaoabudu katika roho na kweli ya Bwana, wakusanye sasa Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, ili tupate kukusifu na kukutukuza Mfalme, kwa maana ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Ninakutukuza Baba yangu kwa ajili ya uzuri wako, ninakuhimidi Baba yangu kwa ajili ya upendo wako, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Mfalme. Wewe ni Baba yangu mweza wa yote, wewe ni Baba yangu mwenye nguvu zote, Baba wa milele, Mfalme mkuu Yesu Kristo, Baba mzuri, Baba mwema, Baba mwaminifu, Baba wa milele, leta waimbaji Bwana, leta waimbaji Bwana. Baba mwaminifu, tufanye tukuimbie katika roho na kweli, tufanye tukutukuze katika roho na kweli, tufanye tukusifu katika roho na kweli, tufanye Mfalme mkuu Yesu Kristo, tufanye sifa zako e Bwana, tufanye utukufu wako e Bwana. Mungu wa utukufu, Muumba mbingu na nchi, wewe ambaye unaketi katikati ya sifa za watakatifu wako Baba, endelea kuwatakasa walioko na watakaokuja e Bwana, endelea kuwatakasa e Bwana kwa neno lako, kwa upendo wako na kwa huruma zako e Bwana. Wewe ni Baba wa ukweli, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba wa ukweli, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Baba wa ukweli, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Baba Muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, Baba milele, Mfalme mkuu, ninaachilia moto wako e Bwana, moto wa sifa e Bwana, moto wa kuabudu e Bwana, ninauachilia kwa waimbaji e Bwana, wakakuabudu katika roho na kweli. Maagano yote ya giza, maagano yote ya shirikina, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja na kuyaharibu, ninabomoa na kuyasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu. Achia waimbaji, achia waimbaji, achia waabuduo kwa damu ya Yesu Kristo, bila kushinda kwa moto wa Mungu Eliya, bila kuchoma, kuteketeza, bila kuangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Achia nyimbo hizo, achia watunzi wa nyimbo kwa jina la Yesu Kristo. Achia vyombo, achia vyombo, achia vyombo, achia vyombo kwa jina la Yesu Kristo. Wenye majini makata, hamna nguvu wala mna uweza. Wenye majini na ndare, hamna nguvu wala mna uweza kuleta shoti wala kuleta hasara kwenye vyombo kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaangamiza kwa moto wa Mungu Eliya, ninawachoma kwa mkono wa malaika wa moto, kwa mkono wa malaika wa moto, ninawaangamiza, ninawateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu Eliya, moto wa Mungu Eliya, ninauosha, ninauosha, ninauosha kwa waimbaji, ninauosha huo moto usiozimika, moto wa mwabudu Mungu Eliya, kwa kucheza, kwa kufurahi, kwa kurukaruka kama ndama mazizini. Bali imeandikwa, kwenu ninyi mlioliita jina langu, jua lake lenye kuponya litawazukia, naye mtoka nje na kurukaruka na kuchezacheza kama ndama mazizini. Kwa jina la Yesu Kristo, wenye mashetani, achia waimbaji, achia waimbaji, achia na waombaji pia. Omba sasa Mungu akufanye kuwa mwombaji pia. Leta waombaji, wale watu ambao wanazijua siri za giza, wanajua siri za mbinguni, wanajua siri ya mbinguni, wanajua siri ya maombi. Mungu sasa alete waombaji, Mungu alete waombaji, na wewe pia akufanye kuwa mwombaji, ukamwombe Mungu na maombi yako akapate kuwa na nguvu, na akapate kuwa na athari kwenye nguvu za giza. Omba sasa kwa ajili ya kazi ya waombaji. Baba mbingu na nchi, Mfalme mkuu Yesu Kristo, orabo shantoro ribo shonto ribo shantara ribo shanta ribo shonto ribo shonto orobo shonto ribo shonta orapa shantara ribo shonto. Baba milele, Muumba mbingu na nchi, Baba wa utukufu, mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, wewe ni Baba wa ukweli, wewe ni Mungu mweza wa yote, Baba wa milele, Mfalme mkuu, kokote waombaji alipofungiwa, ninawafungulia kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, Petro alipokamatwa, kanisa likamwomba Bwana kwa ajili ya Petro, na malaika wa Bwana akaenda akamfungua Petro. Nami kanisa ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, waombaji popote walipo, kwa jina la Yesu Kristo, Mkono wa malaika aliyemfungulia Petro gerezani, kwa mkono wa malaika, kwa jina la Yesu Kristo ninawafungua wenye wote waombaji kokote mlivyofichwa, kwa jina la Yesu Kristo ninawatoa kwenye mitambo na ngome, ninawatoa huko kwenye miamba, ninawatoa huko kuzimuni, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono mwenye nguvu, kwa mkono mwenye uweza, kwa mkono mwenye mamlaka, ninavunja nguvu zote za giza, nguvu zote za kichawi, ninaisambaratisha kwa moto wa Mungu, kwa moto wa Mungu Eliya, ninaisambaratisha, ninawasha moto, ninawasha moto, moto wenye uweza, moto wenye mamlaka, moto wenye kuteketeza, ninabomoa kila ngome, ninabomoa kila falme kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, watu wa watu wanaoibiwa na kutekwa, nyie mnaiba maombi ya mtu huyo, mnaiba maombi ya mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo ninawanyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Yesu Kristo akaita Lazaro njoo huko nje, nami leo ninawaita wenye waombaji kokote mlipo, njoo kwa jina la Yesu. Waombaji kokote mlipo, amka, amka, amka. Maana imeandikwa, Yosa akamwendea Yona akaambia, na nini wewe unalaye? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu yamkini atatukumbuka. Kwa jina la Yesu Kristo ninawaamsha mashujaa wote, mashujaa wote ambao ni waombaji kokote walipo ulimwenguni kote, kwenye mabara saba yote, ninawaamsha. Amka waombaji, mkamwombe Bwana mavuno, mkamwombe Yesu Kristo, mkamuombe waombaji wa kweli. Ninawakusanya, ninawakusanya na kuwaleta kwenye madhabahu ya utakaso kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mshukuru Mungu sasa, mshukuru tena Mungu, mshukuru Mungu kwa uzuri wake, kwa wema na kwa rehema zake. Mshukuru Mungu wa Eliya, mshukuru Mungu wa Eliya, mshukuru Mungu. Wakati wanajiandaa kuomba Mungu alete watoaji, akaondoe roho za ubaili, roho za uchoyo, roho za wizi, kwa maana sisi sio wizi, hatuwezi kumwibia Mungu zaka wala dhabihu. Mungu akaleta watu ambao watajua namna ya kumshukuru. Yesu Kristo aliponya watu 10, mmoja tu alirudisha shukrani. Yesu akasema wale kenda wako wapi? Mungu akamtokea Kornelio kwa njia ya malaika, akamwambia dua zako na sadaka zako zimefika mbele za Baba, nazo zimefanyika kuwa ukumbusho. Sadaka zetu zikafike mbele za Baba, sadaka zetu zikafanyike kuwa ukumbusho. Ibrahimu akamtolea Bwana, Ibrahimu akaitwa baba wa imani. Mungu sasa akakusanya watoaji, Mungu akatufanya kuwa watoaji. Omba sasa, omba sasa, omba, omba, omba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na roho zote za wizi, roho zote za wizi kwa jina la Yesu Kristo. Wale watu wanakula zaka, wale watu wanakula dhabihu kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho mbaya za umasikini ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho mbaya za madeni ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu wa Eliya ukawake sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawakusanya, ninawakusanya watoaji kokote waliko ulimwenguni kote kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, asema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi simama, Mungu wa Eliya simama, wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Moto wako Mungu Eliya ukawake sasa juu ya maadui, juu ya maadui wanaosema wasimpe Mungu, wasimpe Mungu sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa Mungu wa Eliya ni mtoaji, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, mimi ni nani nisikutolee Mungu Eliya, Mungu wa milele, mfalme mkuu? Roho zote za ubaili ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninazing'oa kwa watu wangu, ninazing'oa kwenye taifa hili kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo wote, kwa jina la Yesu Kristo ninazing'oa juu yako unayetazama na unayenisikiliza, hizo roho za ubaili, hizo roho za uchoyo za kuto kumpa Mungu kwa jina la Yesu Kristo ninaziondoa roho zote za wizi za kumwibia Mungu zaka na dhabihu kwa jina la Yesu Kristo. Achia sadaka, achia sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Wenye mashetani, wenye wachawi, mnajua kabisa mtu huyu akitoa anabarikiwa, maana siri ya kubarikiwa ni kutoa kwa jina la Yesu Kristo. Achia baraka za mtu huyo, achia biashara yake, achia wateja wake, achia uchumi wake, achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu ukawake sasa juu yenu, Enyi wachawi, enyi waganga, enyi mizimu, wakuu wa giza, falme zenu, mamlaka zenu zote, ngome zenu, madhabahu zenu, ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hizo kafara zenu, roho zote za uchoyo, roho za Sanbalati na Tobia, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za Balaki, hizo madhabahu na hizo kafara za kichawi zilizotolewa ili wasitoe, ili wafilisike, ili wapate aibu, hizo roho zote ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Nawasha moto, moto wa Mungu wa Eliya, moto wenye nguvu, moto wenye uwezo. Maana imeandikwa, Yesu Kristo akasema, nimekuja kutupa moto na ukiwa umekwisha kuwashwa, moto ambao umewashwa, moto wa Mungu wa Eliya, na uwasha sasa, na uwasha sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mashetani mnawafunga watu wasimtolee Mungu wa Eliya, kwa jina la Yesu Kristo ninapiga roho zote za ubaili, ninapiga roho zote za uchoyo kwa jina la Yesu Kristo. Achia mioyo ya shukrani, achia roho za utoaji, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu. Najua mtu akitoa atabarikiwa, najua mtu akitoa atainuliwa, najua mtu akitoa atabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mashetani, enyi majini makata, majini maimuna, kwa jina la Yesu Kristo ninawateketeza. Enyi majini chulete kwa jina la Yesu Kristo, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu Eliya ninauwasha sasa, nashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto. Hiyo mioyo ya ubaili, maana imeandikwa, ataondoa ndani mwako moyo wa jiwe na kupa moyo wa nyama kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa ndani mwako moyo wa ubaili, moyo wa uchoyo, ninaung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda moyo wa utoaji kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu ukashuke juu yenu, enyi mashetani, na usiuchome mtoya, achia uchome, achia uchome, achia uchome, achia uchome. Falme zote za kichawi, falme zote za giza, falme zote za majini, kwa jina la Yesu Kristo, achia uchome, achia uchome, achia uchome, achia uchome kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, achia uchumi wa fedha, achia uchumi wa vitu vya thamani, achia uchumi wa maeneo, achia uchumi wa majumba, achia uchumi wa magari, achia uchumi wa watu kwa jina la Yesu Kristo. Nashusha moto, moto usiozimika pande zote, maana imeandikwa, uso wa Bwana ni juu ya wabaya, apate kuliondoa kumbukumbu duniani. Nami siku ya leo ninaondoa kumbukumbu duniani, enyi wachawi wakuu kwa giza wote, falme zenu, mamlaka zenu zote jiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, semeni neno nalo litasimama. Ninaangusha maneno yote ya giza wanasema mtu kwamba atakuwa ni mtu wa kuhangaika, kwamba atakuwa ni mtu wa kuteseka, kwamba siku zote atabaki kuwa zero, atabaki kuwa chini. Nasema ni siku ya leo ninakataa maagano yote, ninavunja maagano yote, roho zote za masikini kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, mpate kutangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tunatoka gizani, tunatoka gizani, tunatoka kwenye magonjwa, tunatoka kwenye dhiki kwa jina la Yesu Kristo, tunatoka kwenye tabu, tunatoka kwenye aibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono mwenye nguvu, kwa mkono mwenye uweza, Yesu Kristo, chanzo cha kila kitu, Yesu Kristo, chanzo cha uhai wetu. Ninakuhimidi Bwana, ninakutukuza Bwana, wewe ni mwenye nguvu. Haleluya! Mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu kwa upendo wake. Endelea kumshukuru Mungu ukiwa umesimama na kunyosha mikono yako juu. Endelea kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa uzuri wake, kwa rehema zake, kwa huruma zake. Yeye ni Baba, yeye ni mwenye uwezo, yeye ni mwenye mamlaka, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu anaishi na kutawala, ni Mungu anayetosha, ni Mungu anayeweza. Tunamshukuru, tunamtukuza, kwa maana yeye ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Hakuna Mungu mwingine zaidi yake, hakuna ngome nyingine zaidi yake. Baba, Baba, asante, asante Mungu wa Eliya, asante mwenye nguvu. Ninakutukuza na kukuhimidi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina.